Anasemaje?
Bwana, taarifa za Tshishimbi ni kuhusiana na swala zima la mkataba baada ya Bernard Morrison kusaini mkataba na ikawa inarindima huko hewani kwamba amepewa mkataba mpya, lakini ni kweli Papy Kabamba Tshishimbi umepewa mkataba mpya na Yanga?
Sina mkataba. Mkataba wangu ulikuwepo mwaka mmoja ni Yanga, unamalizika mwezi wa 8, namalizana nao, lakini hapa sasa hivi niko kwenye mkataba wa miezi kama miezi minne sasa hivi. Sina na mkataba yoyote.
Kwa hiyo kusaini miaka miwili ulikuwa ni mwaka mmoja?
Kuwepo mwaka mmoja, sio miaka miwili.
Na mpaka sasa hawajakuletea mkataba wowote, unajisikiaje kama mchezaji?
Unajuaje hawajaniletea mkataba? Maybe muda mwingine bashaniletea, kuna mambo tu tunaendelea na kuzungumza. Lazima baniletea, yani nimefanya vibaya, lazima niletee, lakini kuna mambo tu tunaongea, tunazungumza, wakikuwa tayari tamalizana nao. Mimi niko free.
Kwa hiyo una mikataba miwili, huku wa Simba huku wa Yanga, unataka kuchagua uende wapi?
Mimi sichague, yoyote atakuja tu, mimi niko free. Mimi sichagui, mimi. Wao ndio watanichagua mimi, nani ananitaka, nani ananihitaji, nani anataka kunitumia.
Lakini inavyoonekana kama wa Simba ni mkataba mnono hivi.
Mimi sijui mambo hiyo. Yaani mimi mtu yoyote atakayetaka kunitumia kwa sasa hivi fresh. Mimi sio kwamba nachagua niende kulia kushoto, mimi sijui mambo hiyo.
Hapo unapoangalia ni nini? Ni fedha.
Ya maisha ni fedha, unajua. Maisha ni advantage, unajua. Sisi tunakuwa, tuna na familia, tuna na mambo mengi tunafanya, unajua.
Mpaka
So, na mtu kama mtu anawaza kwenda kucheza Ulaya, kwa nini anataka kwenda kucheza Ulaya? Kwa kupata mafanikio na kupata fedha ya kusaidia familia. Ndio hivyo, maisha ndio hivyo.
Kwa hiyo mpaka sasa mkataba upi ni mnono kati ya Simba na wa Yanga?
Sio kwamba tu wa Simba na Yanga. Mimi siangalie tu Simba na Yanga. Yaani mimi nawaza yoyote atakuja, kama nje, kama wapi, yoyote ataka, yani kanyongelesha vizuri, nitakuwepo naye fresh kabisa. Yoyote atakani offer vizuri, mimi nitakuwepo tayari kwa kumfanyia kazi. Sio kwamba tu mimi nawaza nalala nawaza Simba, nalala nawaza Yanga, siwezi kulala kuwaza hivyo. Yaani nawaza maisha, first nini nitaka enjoy maisha, first nini nitafanikiwa kusaidia familia yangu. Basi.
Kwa hiyo hapa Tanzania vilabu vingapi vishakuletea mkataba Tshishimbi?
Mimi hamna yoyote, lakini najua mambo mengine sio mambo ya kuongelea hivyo kwenye simu. Najua wengi wanakuja wengi wananipigia simu, lakini sio lazima kuongelea kwenye simu.
Naam, labda tugeukie pia katika upande mwingine wa uwanja Tshishimbi. Jonas Gerard Mkude ni moja kati ya watu ambao mara nyingi likitajwa jina la Tshishimbi na Gerard Mkude naye anatajwa. Unamzungumziaje upinzani wako na Jonas Gerard Mkude?
Mchezaji mzuri, ana experience kubwa, anajua kutumia akili yake, anajua kuheshimu tactics uwanjani, yani ana uwezo wake kubwa na ana talent. So ni mchezaji mzuri na mkubali yeye mwenyewe, yeye mwenyewe anajua.
Utapenda siku moja kucheza naye kwenye timu moja?
Why not? Tuko enemy, tuko familia, nitafurahi na yeye pia atafurahi kucheza na mimi.
Anasema atafurahi kucheza na
Jonas Gerard Mkude.
Tshishimbi huyu?
Tshishimbi huyo.
Anasema atafurahi kucheza na Jonas Mkude.
Ndio.
Timu moja.
Timu moja.
Sasa nani anamfuata mwenzie hapa?
Hebu tuongee kwa haraka haraka mwana.
Ndio.
Kwa maana hiyo Tshishimbi anaruhusiwa kuanza mazungumzo na klabu nyingine.
Ndio.
Si mkataba umenani?
Yani si unamalizika mwezi wa 8 kasema.
Ndio.
Yeah.
Amebakisha miezi mingapi mpaka mwezi wa 8?
Minne. Minne.
Sielewi sheria au kanuni zetu zinasemaje, lakini kwa Uingereza wanasema unaruhusiwa kuanzisha mazungumzo na klabu nyingine ya nje ya England, si ndani pale pale.
Ya nje.
Ya nje. Sasa sheria zetu sijui zinaruhusu kuanzisha mazungumzo ndani
Miezi 6.
Labda anayejua za hapa ndani atuambie.
au Ya, kwa haraka haraka nitachimba. Lakini kwanza suala la uongozi, hiyo ni weakness ya uongozi, kwa sababu of course wanataka haya majukumu.
Mm.
Kwa mchezaji kama muhimu kama Tshishimbi, ni miongoni mwa wachezaji watatu labda Yanga muhimu kwa sasa hivi.
Yeah, nilikuwa nasema hapa jana.
Miongoni yani kwa wachezaji labda watatu hivi muhimu Yanga. Huwezi kuruhusu abakize miezi 6 katika mkataba wake, lazima umsaini. Huwezi, labda unless umeshaamua kabisa kwamba utaachana naye. Sasa huo ni udhaifu wa kiongozi. Na nimeona misimu ya karibuni, nimeona Simba waliokufanya hilo kosa, mkataba wa Aishi ulienda mpaka mwisho. Sijui kuna wakati wa Mohamed Hussein nadhani ulienda mpaka mwisho. Lakini unaangalia kwamba kwa pesa ambazo sisi tunaweza tukawapa, wapinzani wetu hawawezi wakawapa. Kwa hiyo kuna hayo majivuno. Kwa mfano Aishi alisaini mkataba wake uliisha, ila alisaini kabla hajaenda Hajaenda Misri kwenye AFCON.
Ya AFCON.
Hata Mkude mwenyewe mkataba wake ule kumalizika mpaka mwisho.
Ndio.
Lakini ile sasa inatokea unawaangalia wale Yanga. Sasa wale bwana hawezi kumpa huyu 80.
Hawana hata dalili.
Lakini kwa situation ya Tshishimbi hauogopi kwamba wengine wanaweza zaidi kuliko sisi. Kwa sababu unaangalia Simba wana uwezo wa kutoa hiyo hela wakampa, unaangalia hata Azam wana uwezo wa kutoa hiyo hela. Yaani hawako kwenye comfort zone Yanga kwamba bwana unaweza hata ukaisha alafu ndo tukamna.
Tukaanza mazungumzo.
Wakati huo ulikuwa ni wakati wa Manji bwana, wakati wa Yusufu, wakati huo ya. Kwa hiyo sijui Tshishimbi ataishi wapi, lakini sijaona timu ambayo haiwezi kumtamani katika ligi yote, timu zote 20 zenye uwezo na zisizo na uwezo wa kifedha.
Bwana msisahau Namungo pia.
Nasema timu zote 20 zingependa kuwa na Tshishimbi.
Na ukimsikiliza Tshishimbi kwa umakini sana, amekuwa wazi, haogopi, hana hofu.
Uwe na hofu ya nini?
Ha?
Uwe na hofu ya nini? Ila amekuwa very professional.
Ndio.
Hajaidharau vile vile timu yake, hajaonyesha kwamba anataka kuondoka. Amezungumzia maisha na that's a professionalism. Hao wachezaji wetu bwana wajifunze huko. Unajua mchezaji wa Kitanzania hapo, wachezaji wengi wa Tanzania wanacheza hizi timu kama mashabiki au kama wanachama.
Ndio.
Lakini mchezaji kama maisha yako yanategemea mpira, inabidi uache milango wazi. Muda wote unaacha milango yako wazi.
Naam, lakini pia Maulid, Papi Kabamba Tshishimbi, wapo mashabiki wa Yanga ambao wanasema ni mchezaji wa kawaida, anapoteza pasi nyingi, anazurura tu uwanjani.
Fungua milango.
Tumsikilie mwenyewe. Mbona watu wanamuona kama huwa anazurura tu, anakava kilomita nyingi? Hii style of play yake.
Ni mchezaji wa kawaida tu.
Wanasema aende tu, ni mchezaji wa kawaida.
Kama anataka kwenda kucheza na Jonas akacheze naye
Asubuhi tu.
Ya ile inatokea na kwenye energy ya mtu, kwenye mapambano ya mtu. Kwa nini kama hauna na mtu mmoja hautaki mazoezi, hauna na ile motivation ya we mwenyewe, hauna na kujitolea kwa we mwenyewe? Kwa nini kuna mtu mwingine yani mvivu anasubiri bamfanyia kazi, lakini mimi na motivation yangu mimi mwenyewe pekee, umeona, nawezi kukufanyia kazi baadaye nikafanyia kwangu, siwezi kusubiri yani kazi banifanyia, yani hiyo kwangu mimi haipo.
Ndio.
So yani energy umezaliwa nayo, yani na inatokea na mazoezi wenyewe unafanya individually, yani inaongeza nguvu. Ndio muda mwingine ananikuta uwanjani niko mafasi yote, yani sio rahisi, yani ni mazoezi tu unafanya na motivation ya wewe mwenyewe.
Na kwa mantiki hiyo sasa, Tshishimbi, unaenjoy kucheza na nani zaidi pale katika katikati ya uwanja? Wapo viungo wengi, lakini ili wakupunguzia majukumu na jinsi unavyocheza, unaenjoy kucheza na nani zaidi?
Unajua kwenye mambo ya mpira hawezi tu kuchagua mchezaji wa kucheza naye. Akikuwekea tu mchezaji mzuri kwa uwezo mimi nautaka kwa mchezaji huyu anacheza kumbele kwangu, inatakiwa afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi. Ukimpa mpira anafanya kazi yake, anachezesha timu. Mimi kazi yangu ya kukaba, nitamkabia, tunapunguziana kazi. Kazi itakuwepo ya mimi na kukabia afu na kupa mpira unafanya mambo mengine, hiyo sasa kazi itarudi kwangu. So ndo wachezaji kama Makyungi ambao mimi na uwezo wa kucheza nao kumbele yangu. Ukinyekea tu mchezaji ana uwezo ule wa kumpatia mpira anautumia vizuri, ya mtu yote anafanya kazi yake, sio kwamba naweza kuchagua mchezaji huyu ndo atanifaa au atanifai. Hiyo mimi sio nayo, lakini kinyekea tu mchezaji mzuri mimi nitacheza naye yoyote.
Unazungumziaje usajili wa Haruna Niyonzima ambao ulifanyika kwenye dirisha dogo?
Ya, ni usajili mzuri, umesaidia kabisa na watu wote wameona, umeongeza nguvu kwa mpande wetu. Ya, na enjoy nao ule usajili wamefanya kwa Haruna Niyonzima, na ni ukubwa sana, una na msaada kwenye timu yetu.
Kuna utofauti tunauona Tshishimbi toka ameingia mwalimu Luc Eymael ambaye hana muda mrefu sana na kikosi ukilinganisha na kipindi cha mwisho cha mwalimu Mwinyi Zahera. Mbinu za Luc Eymael bila shaka pia zina kufeva wewe ndani ya uwanja.
Ya, kuna tofauti sana, kuna tofauti kubwa. Kwa nini? Kochi yote ana mfumo wake, kochi ana namna anatumia wachezaji wake. Ukizungumza kwa kochi amekuja sasa hivi hapa, ukiona anataka mtu na mtu anacheza kwenye position yake, afanye vitu vya ambao yeye anataka, sio kwamba vitu wewe una navyo kwenye akili utaongeza, lakini kuna vitu vingine anataka mfanye vilivyo anavitaka. Kuna tofauti kubwa sana.
Sio kwamba ulikuwa huenjoy nafasi ambayo ulikuwa unachezeshwa chini ya kocha Mwinyi Zahera, kwa sababu kuna kipindi kwa tunakuona kama unacheza namba 10, lakini mara nyingi umekuwa ukinukuliwa ukisema kwamba unapenda zaidi kucheza kama defensive midfield.
Ya, sio kwamba ilikuwa furahi kuchezea wafuasi walikuwa wananiweza, lakini wakochi wote walikuwa wanakuja kwenye timu wanajua position yangu kabisa, yani huyu holding midfielder. So ikitokea coach ameamua yeye mwenyewe kunitumia fuasi, anataka kunitumia, ni mambo ya mpira tu inatokea, na uwezi tu, siwezi kukataa, inabidi nifuate kile mwalimu anakiona kwangu na fuasi anaweza kunitumia, lakini wote anajua mimi position yangu ni position nini.
Bana, huyo Papy Kabamba Tshishimbi
Tokos
Tokose, mtu ya watu papa.
Mutu ya watu.
anakwambia yeye hawezi kusubiri uwanjani, mtu anacheza kivivu, atamfanyia tu kazi.
Ndio maana
Sasa
Ndio maana ana haha.
anazunguka uwanjani.
kulingana na taarifa ya GSM na kulingana na taarifa kwamba mkataba wa Papy Kabamba Tshishimbi unakwenda ukingoni na imebaki miezi mingapi, na anaruhusiwa kufanya mazungumzo
Ndio. Ndio. 4. Amenitumia hapa Godlisten Anderson Chicharito, anasema kwa Tanzania unaruhusiwa miezi 6.
miezi 6.
Ndio.
Wasikilizaji wanasemaje? Ujumbe mfupi wa wasikilizaji kupitia kurasa za Instagram, Twitter na kwingineko. Khalili Lihogo, habari za chini ya carpet, Tshishimbi tayari amemalizana na Simba. Kitenge na wote mlio studioni.
Sina mkataba. Mkataba wangu ulikuwepo mwaka mmoja ni Yanga, unamalizika mwezi wa 8, namalizana nao, lakini hapa sasa hivi niko kwenye mkataba wa miezi kama miezi 4 sasa hivi. Sina na mkataba yoyote.
Kwa hiyo kusaini miaka 2 ulikuwa ni mwaka mmoja.
Sio mwaka mmoja, sio miaka miwili.
Na mpaka sasa hawajakuletea mkataba wowote, unajisikiaje kama mchezaji?
Unajuaje hawajaniletea mkataba? Maybe muda mwingine mashaniletea, kuna mambo tu tunaendelea na kuzungumza. Lazima baniletea, yani nimefanya vibaya, lazima niletee, lakini kuna mambo tu tunaongea, tunazungumza, wakikuwa tayari tamalizana nao. Mimi niko free.
Kwa hiyo una mikataba miwili, huku wa Simba huku wa Yanga, unataka kuchagua uende wapi?
Mimi sichague yoyote atakuja tu, mimi niko free. Mimi sichagui mimi. Wao ndo watanichagua mimi, nani ananitaka, nani ananihitaji, nani anataka kunitumia.
Lakini inavyoonekana kama wa Simba ni mkataba mnono hivi.
Mimi sijui mambo hiyo. Yaani mimi mtu yoyote atakayetaka kunitumia kwa sasa hivi fresh. Mimi sio kwamba nachagua niende kulia kushoto, mimi sijui mambo hiyo.
Hapo unapoangalia ni nini? Ni fedha.
Ya maisha ni fedha, unajua. Maisha ni advantage, unajua. Sisi tunakuwa, tuna na familia, tuna na mambo mingi tunafanya, unajua. So na mtu kama mtu anawaza kwenda kucheza Ulaya, kwa nini anataka kwenda kucheza Ulaya? Kwa kupata mafanikio na kupata fedha ya kusaidia familia. Ndio hivyo maisha, ndio hivyo.
Kwa hiyo mpaka sasa mkataba upi ni mnono kati ya Simba na wa Yanga?
Sio kwamba tu wa Simba na Yanga. Mimi siangalie tu Simba na Yanga. Yaani mimi nawaza yoyote atakuja, kama nje, kama wapi, yoyote ataka, yani ataka kanyongelesha vizuri, nitakuwepo naye fresh kabisa. Yoyote atakani offer vizuri, mimi nitakuwepo tayari kwa kumfanyia kazi. Sio kwamba tu mimi nawaza nalala nawaza Simba, nalala nawaza Yanga, siwezi kulala kuwaza hivyo. Yaani nawaza maisha, first nini nitaka enjoy maisha, first nini nitafanikiwa kusaidia familia yangu. Basi.
Kwa hiyo hapa Tanzania vilabu vingapi vishakuletea mkataba Tshishimbi?
Mimi hamna yoyote, lakini najua mambo mengine sio mambo ya kuongelea hivi kwenye simu. Najua wengi wanakuja, wengi wananipigia simu, lakini sio lazima kuongelea kwenye simu.
Naam, labda tugeukie pia katika upande mwingine wa uwanja Tshishimbi. Jonas Gerard Mkude ni moja kati ya watu ambao mara nyingi likitajwa jina la Tshishimbi na Gerard Mkude naye anatajwa. Unamzungumziaje upinzani wako na Jonas Gerard Mkude?
Mchezaji mzuri, ana experience kubwa, anajua kutumia akili yake, anajua kuheshimu tactics uwanjani, yani ana uwezo wake kubwa na ana talent. So ni mchezaji mzuri na mkubali yeye mwenyewe, yeye mwenyewe anajua.
Utapenda siku moja kucheza naye kwenye timu moja?
Why not? Tuko enemy, tuko familia, nitafurahi na yeye pia atafurahi kucheza na mimi.